Meneja, habari yako?
Salama kwema, namshukuru Mungu.
Uko vizuri? Sawa, tumeona mchezo umechezwa hapa, hali ya uwanja ni safi kabisa. Tuambie kwanza kile ambacho umekiona katika mchezo huu.
Mi kwanza nipongeze timu ya Singida Black Star kwa kuondoka na pointi 3, maana ni mechi ya kwanza nyumbani na ingestahili ushindi katika uwanja wa Airtel Stadium, maana leo ndio umefunguliwa rasmi na ndio wamepata matokeo, kwa hiyo niwapongeze.
Hivi wakati unasimamia uwanja huu kulikuwa kuna ugumu ama urahisi kwa kiasi gani kuweza kusimamia uwanja? Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho nilikuja hapa mvua ilipiga kubwa kweli kweli.
Ile ni mambo ya Mwenyezi Mungu, tulitaka mvua inyeshe, imetokea basi, lakini hali iko vizuri ya uwanja na mechi zinazokuja basi Mungu atabariki, kitapigwa ni rasmi kabisa sasa.
Kitapigwa na Yanga Afrika.
Tarehe 5 hiyo, yani mashabiki waje kwa wengi, yani uwanja ule sasa ndio Dimba ndio tushaanza kulifungua lina cost, umeona kama hivi.
Hauna shida wowote.
Kwa hiyo hapa tarehe 5 tuna Yanga, tarehe 8 tuna Songea United, tarehe 11 tuna Simba.
Na Simba. Na nakumbuka wakati ule mechi ilimalizika kwa sare ya 1-1, watu walishindwa kuendelea na mchezo.
Kwa sasa hivi kwa sababu ile ilikuwa ni kipindi cha hali ya mvua, ila sasa hivi kuko vizuri, mechi zitakuja zitapigwa bila shida yoyote.
Bila shida yoyote. Lakini kwa ulivyomtazama tu Singida meneja, unaona amekamilika kwenda kuvana na Young Africans, Young Africans ambaye hakucheza vizuri, na wanasema timu kubwa isipocheza vizuri mara ya kwanza basi mara ya pili itacheza vizuri.
Hiyo Singida iko, yani Singida iko vizuri katika management ya Singida iko vizuri yani. Tusubiri tarehe 5, aliyejiandaa vizuri anakuja anashinda.
Wewe binafsi karata yako?
Mimi naitupa kwenye timu yangu ya Singida kwa sababu management yote mimi niko huko huko, siwezi nikasema Yanga, yani naipa 100% Singida.
Singida Black Stars. 100% za kushinda.
Yaibuke na ushindi katika uwanja huu wa nyumbani, kwa sababu akishinda hata kwangu mimi ni faraja, nitaonekana meneja kweli uwanja wake nao unatumika vizuri kuliko nikifungwa.
Sawa sawa. Basi mimi meneja nikushukuru sana na hongera pia kwa kuweza kusimamia uwanja ambao kwanza pichi ni ya kijani kweli kweli hapa.
Nashukuru sana, asante.
Hongera sana.
Nashukuru.